Amekupa ng'ombe siku hizi, sasa unasema hata nafasi ya kwenda kuomba hakuna. Atunaambia pastor, nilikosa nafasi ya kwenda kanisani, ati nilikuwa nachunga ng'ombe yangu. Eh? Yako. My friend, hakuna kitu utatoka nacho duniani. Huyu mama, wacha nimuulize, mama, ng'ombe zako umeenda nazo ngapi?
Amen.
Mama, unaenda na ng'ombe ngapi zako?
Amen.
Ananijibu kweli?
Hapana.
Na ng'ombe ziko?
Iko.
Na kuna nyumba?
Eh.
Mama, nakuuliza, mbona unawacha ng'ombe yako? Ananijibu kweli?
Hapana.
Mbona? Oh, wewe unajivunia ng'ombe yako, sio tena na huwezi kwenda kanisani. Sio mama amekataa kunijibu. Wewe utajibu, sio? Siku yako ikifika sio utajibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mnashangaa huyu naye ametokea na injili gani? Nakuuliza, vitu unaweka mingi, hata vingine hutumii, utaenda navyo?
Hapana.
Kama huna vitu, una vitu ambavyo havina kazi, si upeane kwa wengine ili upate madai. Haleluya.
Amen.
Hiyo vitu unajaza na utumii. Viatu uko nayo sijui vya 100, uko na viatu vingi hata vijui vile hali viko, na wengine majirani yako wanatembea bila viatu, ati unasema utaenda mbinguni. Tunangoja siku kama hii. Mama sasa alikuwa na nguo. Najua watu wako hapa steady wameanza kusema ile nguo ya yellow ile ni yangu.
Amen.
Na wengine wanasema viatu ya mama fulani ile ni vya. Na watu nyumbani kama mwezi kuchunga, mnafikiria vitu vyote viko wapi? Kuna wengine walikuja kuiba. Hawajaiba. Ama nyinyi hapo mliweka zengenge. Hata wale ambao walikuwa wanapika hapa hawajaiba sabuni. Hata sukari hawajaiba. Walikuja hapa kuiba, sio? So ngoja mama akufe ndio waje kuiba. Na sadaka hii tunatoa, hakuna watu tunabebanga. Siku moja nilikuwa kwa kanisa, tulikuwa tunafungua kanisa. Mimi nikaweka 1,000. Unajua sadaka hiyo itarudi kwangu. Nikaweka 1000, tukaombea kanisa. Sasa nikaambia mama mwingine mkubwa, kuhani tu kama mimi, wewe ubebe sadaka hii. Na akabeba. Mimi kwenda kwa hesabu napata hiyo 1,000 hakuna. Yako na kanzu kama yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikauliza hii sadaka iko yote kweli? Anasema iko yote. Nikamwambia ni 1,000 niliweka ilienda wapi? Hata mimi sijui. Sijui. Bwana asifiwe.
Amen.
Msipochunga hapa vitu vyenu vitaenda. Kwa sababu kati yetu kuna wezi, lakini nahubiri. Ukiwa mwizi siku hii nataka kuambia uokoke.
Amen.
Kama ni mchawi siku ya leo fanya nini? Uokoke. Si kwa ubaya. Ukiwacha kuna nafasi nzuri kwa mbinguni. Mahali huyu mama ameenda ni kuzuri kuliko hapa. Kule ukiweka hazina yako huko, Biblia inasema hata hakuna nundu itaiba, hata hakuna wezi. Kwa sababu hata kama wezi wako huko wanaangalia tu, wanaona hapa hatuwezi kuiba. Bwana asifiwe. Na ukiangalia na uone huwezi kuiba, si wizi inaisha tu. Nauliza, hii nyota imeokoka hapa. Nikiangusha hapa 10,000 na niangalie huko, nitapata? Oh, nitapata? Oh, naokoka kweli. Tujipigie makofi niende mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo alimwambia Timotheo, uhubiri wakati unaofaa na wakati usiofaa. My friends, I want to caution you that it's important to go beyond your destination. And don't listen to anyone who tells you you can or you cannot be. Kwani umesahau kutafsiri?
Sorry, sir. I was taking care of it.
Kwani ni kazi yako kuangalia vitu vinaanguka kwa Bible?
Yes.
Ama ni kazi yako kutafsiri?
Hapana,
Huyu jamaa kitu gani mbaya? Vitu vinaanguka kwa Bible yangu anaokota. Amechoka? Okay, umempigia apila kwamba umechoka.
amenisamehe.
Bwana asifiwe.
Amen.